Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, hususan wewe ambao unatupata kusini mwa jangwa la Sahara. Hii ni IBN TV Africa, kituo chako bora kabisa cha maadili. Jina langu ni Hemedi Lubumba na kualika katika mfululizo wa vipindi maalum juu ya harakati za Imam Hussein katika kutetea haki za binadamu. Hivi ni vipindi mutawalia vinavyokufikia kutoka IBN TV Africa, tukitizama harakati za Imam Saidina Hussein katika kutetea haki za binadamu. Hii ni sehemu yetu ya tatu. Siko peke yangu hapa studio, naye mgeni wangu, mchambuzi wangu na mzee wangu, mzee Stambuli, ambaye amekuwa nasi katika vipindi vilivyotangulia na ataendelea kuwa nasi insha Allah, Mwenyezi Mungu akimpe afya njema, ili aweze kutuelimisha mambo mengi yanayohusiana na haki za binadamu, hususan kwa kuzingatia harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam. Mzee wangu, karibu sana.
Shukran sana. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin.
Muhammad wa Muhammad.
Amma ba'd, wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu, ni shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kutujalia uhai, afya na fursa kukutana tena. Nashukuru kwa idhaa na ndugu yangu hapa Sheikh Ahmed Lubumba kwa kujumuika nami katika makala haya, na mwisho nawashukuru nyinyi pia kwa kukaa pembezoni mwa vyombo vyenu na mkawa mwatuangalia mkitusikiza, na twatumai mwafaidika kwa namna moja au nyingine. Na wamkua nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kama kuna ambao si Waislamu, ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe nasi sote, na karibuni tena katika makala mengine haya ya mazungumzo na mijadala kuhusu mambo muhimu katika harakati za Imam ama kama wapenda kumwita Sayyidina al-Hussein alayhi salam. Karibuni tena.
Sasa mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, tu kwa kuweza kukumbusha ni kwamba tumeshazungumza sehemu mbili, na bila shaka mzungumzaji amezungumza mambo mengi sana ambayo mimi na matumaini makubwa kwamba umefaidika nayo, na tuko katika sehemu ya tatu. Na katika sehemu hii ya tatu, katika kutizama harakati za Imam Hussein alayhi salatu wassalam katika utetezi wa haki za binadamu, labda tu nikukumbushe katika sehemu ya pili, Shekhe mzee wangu mchambuzi wetu aliweza kutueleza na kutuonesha namna gani tulifikia katika hali hii ambayo hivi sasa kila mmoja anaishuhudia. Na katika hii sehemu ya tatu anataka kutueleza zaidi jambo moja ambalo amelitaja katika sehemu ya kwanza na alitaja katika sehemu ya pili, kitu kinachoitwa amri ya ulimwengu mpya. Nini maana ya amri ya ulimwengu mpya? Amri hii imetoka wapi? Imebeba nini? Ina taathira gani katika maisha ya mwanadamu? Hili ni jambo muhimu sana, na kama alivyosema, watu wengi hawajui kuhusiana na amri ya ulimwengu mpya. Mzee wetu anataka kutuelimisha ili tuangalie ni kwa nini wanadamu wanaishi katika maisha haya ambayo bila shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maimamu waliweza kujitahidi kuweza kumjenga mwanadamu aishi katika maisha ya upendo, huruma, amani, amtumikie muumba wake.
Allahumma salli ala Muhammad.
Lakini tunachokishuhudia hivi sasa ni tofauti na kile ambacho tulitakiwa kuweza kukishuhudia. Amri ya ulimwengu mpya ni nini? Mzee wangu atatueleza kwa undani zaidi. Karibu sana mzee wangu.
Shukran sana ndugu yangu Ahmed Lubumba kwa utangulizi huo. Mada ya amri ya ulimwengu mpya ili kufahamika itakikanavyo,
Ndio.
ni lazima tujue ulimwengu wa zamani. Amri ya ulimwengu wa zamani ilikuwa yahusika na nini, na yo yenyewe hiyo amri ya ulimwengu wa zamani ilikuja kwa minajili gani?
Wa zamani.
Kwa sababu amri ya ulimwengu wa zamani ilikuja baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
na kama nilivyogusa kwenye makala yaliyopita, ilikuwa yasimamiwa na kanisa zaidi, na ndio kukapatikana vile vita vinavyojulikana kama vita vya msalaba, Crusades, kutoka mwaka kusema karne ya 11 mpaka kufikia vita vya Wareno kuingia kwenye sehemu zetu hizi, na inasemekana sehemu mbili kubwa zilizopata Pigo kubwa ni Kilwa na Mombasa.
Pwani.
Yaani ni sehemu ambazo zimechomwa ikawa paka hazina watu, wamekimbia mji. Lakini mambo yale kama nilivyogusa kwenye makala yaliyopita yalipelekea baadhi ya wananchi wao pia kudhurika na kuwagusa mambo yale, yakawa waona kama sasa imezidi. Mmoja katika watu waliowaudhi sana, nimekwambia nimetumia neno Freemason, lakini ni watu ambao walikuwa wanapenda mambo ya jinsia moja, wanawake kwa wanawake kupendana na kujamiiana, wanaume kwa wanaume. Na hawa amri ya ulimwengu wa zamani, kwa sababu ilikuwa inasimamiwa na kanisa Katoliki, ilikuwa ikiwaua hawa, au mtu akija akisema kweli, akiwaambia wale wasimamizi wa kanisa mapungufu yao, udhaifu wao, ilikuwa wanauliwa. Ndio watu kama kina Galileo, kina wote hao walikufa kwa sababu ya hiyo amri ya ulimwengu wa zamani, Old World Order. Kwa hivyo ikafika watu magharibi kule bara Europa, ikawa watu wamechoka na utawala wa kanisa, kwa sababu nao pia ulitepetea, alafu ukawa haufuati maadili ya kikanisa. Kwa hivyo wale wakachoka, wakaona lo, sasa lazima tuondoe. Kwa hivyo hawa Freemasons wakawa wanachimba kwa chini, lakini haya sio maudhui yenyewe, natoa kama khalfia tu ili anayenisikiza awe anajua tunazungumzia nini. Katika ushahidi ambao upo na umechapishwa huku huku Afrika Mashariki, lakini wengi hawaujui, kuna kitabu kinaitwa The Portuguese Period in East Africa, kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa Justus Strandes. Kitabu kinaitwa The Portuguese Period in East Africa. Bwana aliyokiandika anaitwa Justus Strandes. Kimechapishwa na kampuni moja nchini Kenya yaitwa Kenya Literature Bureau. Kitabu hichi kina uzito sana kwa sababu ni kama daftari ya Vasco da Gama ya siku baada ya siku. Lakini inasikitisha kuwa hakisomeshwi shule wala madrasa hakuna, na hata kwenye maktaba za misikiti pia huwezi kukipata. Lakini kukupa hamu ya kuwa ukitafute wewe mwenzangu Sheikh Hemed hapa, na wewe msikilizaji na mtazamaji idhaa hii ya IBN, mimi nataka kunukuu ukurasa wa 48
Wa kitabu hicho.
Wa kitabu hicho. Anasema, in a letter to the Pope, kwenye barua aliyoandikiwa Papa wakati huo, the King of Portugal, mfalme wa Ureno, expressed his conviction that he was only behaving as a true son of the church. Alikuwa anaeleza kujitolea kwake kuwa huwa anajihisi yeye ni mtoto kamili wa kanisa, mtoto wa kweli wa kanisa. When he did as much damage to the Muslim as possible, kila akiwafanyia unyama sana Waislamu kiasi inawezekana. With this in mind, akiwa na hali hiyo kwenye akili yake, he even hoped to penetrate into the Red Sea, ana matumaini ya kupita bahari ya Red Sea and destroy Makkah, aangamize Makkah, the abominated town of the false prophet, mji uliolaaniwa wa mtume wa urongo. Ukurasa ni wa 48. Kitabu ni The Portuguese Period in East Africa, kimeandikwa na bwana anaitwa Justus Strandes, lakini kimechapishwa na kampuni ya uchapishaji vitabu ya Kenya, Kenya Literature Bureau. Lakini kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, nataka kuwaepushia lawama Wakristo wowote wa Katoliki nchini Tanzania, kwa sababu haya ni mambo ya mwaka 1497 na sifikiri kwa kanisa Katoliki lilikuwa liko Tanzania. Kwa hivyo kama walikuwa hawajui, ni kiasi cha kujuzana, si mambo ya kuleta chuki baina Wakatoliki wa Tanzania. Hawajui kamwe yaliyotokea hapa, na hawa wakifanya hivi kina Vasco da Gama, shule tumefundishwa ni wavumbuzi. Sasa tunatoa tu ushahidi ili Muislamu na asiye Muislamu aelewe Old World Order ilikuwa ni nini. Kwa hivyo hapa ilikuwa tayari kuna watu wa Europa wanapanga kuhujumu Uislamu kiwango kikubwa, na ni ushahidi huko hawa. Alafu walikuja kama hiyo nimekwambia, Kilwa ni mji uliochoma wote na watu waliomo, Mombasa halikadhalika. Kule kwetu, kumujibu wa hichi kitabu, ni kuwa waliweza kuchinja watawala wawili wa sehemu moja inaitwa Lamu na moja inaitwa Faza. Ni sehemu za visiwa, lakini zilikuwa ni city states, ni kama mataifa peke yake. Faza alikuwa kuna mtu ambaye somo yangu jina kama langu anaitwa Stambuli, ndio mtawala pale. Huyu alikatwa kichwa alafu kikahifadhiwa kwa chumvi, wakakichukua mpaka nchini India, Goa, na hakikurudi mpaka leo. Alafu kuna mtawala mwingine wa Lamu anaitwa Bwana Bashiri. Huyu alichinjwa mbele ya watu wake pale pale Lamu, alafu mwili wake ukakatwakatwa vipande, alafu vikatundikwa kwenye ukuta, na watu wa Lamu wakaonywa kwa yoyote atakayezika kipande kimoja cha huu mwili, mji mzima tutaufanya kama hii. Sasa haya si huku, mimi natoa ushahidi wa huku kwetu ili uangalie sasa uweze kutathmini wewe mwenyewe na ukisie kule kwao ambapo ilipokuwa kanisa lina nguvu zaidi, walifanya nini mpaka watu wakaona no, sasa imezidi. Sasa kwa mwangalio huu tuangalie sasa kwa baada ya Imam Hussein alayhi salam kufikwa na aliyomfika na utawala ukienda vile ulivyokwenda, sasa kumekuja old world order, amri ya ulimwengu wa kitambo umekuja, unataka kutawala kwa nguvu, ukafanya unyama kama huu kiasi cha kuwa, alafu kukaja hiyo new world order sasa, amri ya ulimwengu mpya sasa, ambayo sasa nimekwambia inapelekwa na watu wa Freemasons. Hawa wakaweza kushinda amri ya kikanisa, wakalivunja mapande, kama ambavyo na sisi Waislamu baada ya kuondoka Imam Hussein alayhi salam, sasa tumekuja alafu na sisi tumevunjwa mapande, madhehebu, tunaangaliana kidhehebu, yale ya kuangaliwa kimafumu yajadiliwe hayajadiliwi, tunafuatiliana kwa mambo. Lakini je, yana mpango gani mambo haya? Kwenye makala yaliyopita tumeangalia namna gani tulipangiwa kuwa tusiwe wamoja tena. Lakini kitu nataka kifahamike kwa watazamaji na wasikilizaji ni kuwa hayakuanza hapa, yameanza kutoka Imam Hussein alayhi salam yuko, kwa sababu wao walikuwa na mfumo wanafuata wa babu yake ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu kaja akachukua babake, na nimekueleza namna gani babake Imam Hussein na Imam Hassan alayhi salam walivyouliwa. Wao vipi walifuatwa na njama nani ambazo zimetokea kwenye ulimwengu huo wa zamani, amri ya ulimwengu wa zamani. Wao pia wale ambao si Waislamu ambao wanasema wao ni Wakristo wamefanyana hujuma kama zile zilizofanyika baina ya Waislamu. Sisi kwetu inatufunza nini ili tusirudie? Kwa sababu historia ikitathminiwa kama haidhibitiwi ina kadhia na dasturi ya kujirudia.
Ndio.
Sasa sisi inatufunza nini? Old World Order iliyokuwa ni kanisa na unyama iliyofanya kudhibiti Uislamu na Waislamu, lakini alafu ikaja ikatenzwa nguvu na ikashindwa nguvu, Ikaja sasa ikawa ni New World Order ipangwe na watu ambao si Waislamu si Wakristo. Ndio nimerudi kwenye nguvu na kasi inayokuja dhidi ya dini zote.
Zote.
Ndio hapa nikawa pana umuhimu wa kuwa nataraji kuna watu si Waislamu wanatuangalia, ili na wao wapate faida, wajue kwamba la, kuna baadhi ya Waislamu kumbe wanafikiri mambo kwa upana. Haya tumeyasikia kwenye idhaa ya IBN, hata kwetu hatuyasikii, si kanisani, si kwenye idhaa zetu. Lakini madhumuni ni kuelimishana kuhusu haya tunayozungumza. Madhumuni si kuleta chuki baina ya watu, na madhumuni halisi ni kuelewa umuhimu wa kupanga mikakati na mipango ya jamii, mikakati na mipango ambayo yatatuinua kutoka daraja tulio kimaadili, kijamii, kisayansi, yani kitaalamu, kimatibabu, kiuchumi. Tuwe ni watu tumetoka daraja moja hadi nyingine, kwa sababu ndio malengo ya mfumo wa dini, ni kuinua watu hali kutoka pale walipo kwenda kwengine. Lakini New World Order, nimetumia msemo, kuna nguvu na kasi inayokuja dhidi ya dini zote, iwe tunakubaliana tukubaliane. Wao hawataki kujua, wanajua mifumo yote na fikra za kidini lazima tuziondoe, kwa sababu dini pia wao wanaleta mpya. Sasa tukimweka Imam ama Sayyidina al-Hussein alayhi salam hapa, ni kuwa yeye hangekubali, kwa sababu ni vitu vinavunja hadhi ya mwanadamu kwa jumla, ni vitu vinamnyima haki, vinamnyanyasa mwanadamu hata kama ni kifikra. Kwa hivyo tukiangalia mafhumu ya Ashura, hivi ndivyo vitu alivyosimama dhidi yavyo. Yani Imam Hussein alayhi salam ansimama dhidi ya wanawake kufanywa wanyonge, yale yale aliyofanya babu yake, kwa sababu alikuwa anaona yamerudi. Utawala kuwa ulikuwa unagandamiza na unanyanyasa haki za mwanadamu. Ulevi umerudi, uzinifu hauna haja. Yaani mtu unaweza lala hata na shangazi lako, na kama ni mama, kama we ujali, ukishalewa wewe anayekuona yote mwanamke yote ni mwanamke. Sasa haya yalikuweko kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa pana umuhimu sana ndugu yangu Sheikh Ahmed Lubumba, watu kuona kwamba hichi kitu kina mafunzo, lakini ni mwangalio wako.
Ndio.
Sasa sisemi kwamba ni vibaya kuelezana matukio ya Karbala, la, lakini ni vizuri sana kuelezana, isipokuwa je, mafunzo yaliyomo yanaeleweka?
Kweli.
Kwa sababu inaonekana kama kabla ya Karbala yalikuwekwa haya mambo na yaliondolewa, alafu yalirudi vipi? Sasa na Karbala tumeambiwa kwamba kullu yaum Ashura na kullu ardh Karbala, lakini ni maneno tunayasema, sijui kama tunayakamua, tunayachuja, alafu tunapita pale niliposema makala ya kwanza, yanapita kichwani kwanza, tunatoa krimu ya haya maneno.
Ashura, Karbala.
Kila siku ni Ashura. Ashura ni siku gani? Ashura ni siku ya maombolezo. Kwa hivyo kila siku wewe sio uwe unaomboleza tu, si vibaya kuomboleza, lakini haitoshi. Inatakana uende hatua moja zaidi, uzuie maombolezo kama haya yasirudi tena.
Tena. Asante.
Kwa sababu gani? Unaamini Imam Hussein ama Sayyidina Hussein alijitolea yeye ili haya mambo yazuie. Yeye akaona kwa hadhi yake afadhali kufa kuliko kuishi mimi niko kwenye sehemu ya kupiga magoti tu, mimi nafadhiliwa. Hakuna fadhila ya uovu. Wakati mimi najua atanipa huyu heshima na kunidanganya. Watu wengi ambao wananiangalia mimi kama kigezo wanadhulumiwa. Huyu akipita kwenye nyumba akitamani mwanamke, akisema niletee huyu, anapewa.
Sasa hali kama ile, wewe kama unajua kila siku ni Ashura, unaangalia, je, pale unapoishi wewe ipo hali kama ile? Sasa mimi changamoto yangu ni kwa wale wanaotutizama, wanaotuangalia. Je, wakati alhadhir hivi sasa wewe unaishi hali kama hii inapitika karibu na wewe?
Ndio.
Yuko mtu anacho yeye anaonyesha watu jeuri kwa sababu wengine hawana? Je, yuko mtu akiona tu mtoto wa watu au mke wa watu yeye anajisikia azini naye tu? Je, yuko jirani ambaye analala na njaa na wewe hata hujali chakula mara asubuhi unatupa kwenye pipa? Sasa suala la pili, je, Imam ama Sayyidina al-Hussein alayhi salam angekuwa yuko hai leo, alikuwa ndivyo afanyavyo au wakati wake alikuwa akifanya hivyo? Kama si hivyo, sasa wewe unaposema labbaika ya Hussein labbaik, waiona upana wake? Je, wewe unapolia unaona umuhimu wa kuweza kutenda kazi ule uchungu unaosikia, au unaona ukilia tu inatosha? Sisemi kulia ni vibaya, watu wengi huwa wananifahamu vibaya nikizungumzia kuhusu mambo haya. Yakitajwa yale mambo, usipolia wewe huoni pepo. Ni kweli, mimi pia nakubali hiyo. Lakini je, alafu ukishalia basi tuyawache yale yaendelee au tupange mikakati? Na si mambo ya mapambano, hakuna kutoka kumpiga sijui anafanya, si hayo. Kupangwa mikakati na mipango. Huyu maskini anaonewa kwa sababu hakuna taasisi ya kushughulikia maskini. Sasa kumpiga Sheikh nani Hemedi hakufanya yule maskini apate kula, akupangwa mipango apate kula.
Ni kweli.
Huyu mtoto wa kike kubeeneka akapata tabu, ikawa paka azini ndio apate kula au ndio alishe watoto au nini, au azae watoto ni wa nje ya ndoa, ni kwa sababu hakuna mipango ya kumdhibiti na kumuhifadhi na kumpa hadhi yake huyu mtoto wa kike. Akawa anajua mimi hata kama sina mume nikienda mahali fulani kuna vitu napawa na haviambatanishwi na kiwiliwili changu, yaani yule anayenisaidia haibidi paka alale na mimi ndio anisaidie. Sasa haya ndio mipango ya Uislamu, na bali si kwa Waislamu tu, ilikuwa Waislamu waweze kuangalia mpaka wasio Waislamu. Sasa suala inakuja, iwapo hali ni hivi na kuna mipango mikubwa kama hii ya kuleta amri ya ulimwengu mpya, sasa je, Waislamu ni sawa tuache hivi? Haya ndio mafunzo yanatokana na matukio ya Imam ama Sayyidina Hussein alayhi salam.
Harakati
Suala tena, je, tunajifunza au ni vitu vinatuzungusha tu kila mwaka tunafanya hivyo kwa hivyo? Na narudia, si vibaya, lakini kama alafu ikisha tu masala ya Ashura na mambo ya Muharram tunawacha mpaka Muharram tena. Je, ndivyo alivyokuwa anapenda yeye? Je, ndivyo inavyompendeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bali pa ukubwa zaidi ndivyo inavyompendeza Mwenyezi Mungu, anatuangalia. Sasa tuangalie hiyo New World Order inayokuja. Kama hii Old World Order ishaondolewa na Waislamu, kama tumepata pumzi ya kupanga mipango yetu na mikakati na hatukupanga, sasa kuna kuja amri ya ulimwengu mpya.
mpya.
Na narudia swala langu moja, pengine kwa wasikilizaji mtaona ni la kijinga, lakini nataka mjitafakari.
Ndio.
Hiyo nguvu na kasi kama huijui, utaidhibiti vipi isikudhuru? Licha kuwa na mikakati na mipango dhidi ya hiyo nguvu na kasi ambayo haitaki Muislamu tu, dini yoyote hakuna kusimama. Narudia kwa faida ya mtizamaji na msikilizaji, hiyo nguvu na kasi inayokuja dhidi ya dini yoyote na wewe huijui, utaidhibiti vipi?
Ndio. Ujue.
Na yaweza kukupita usijue ni hii. Licha ya kuweza kuizuia isikudhuru, kuna na kupanga mikakati ya kuweza kupambana nayo ili isikudhuru. Sasa we huijui, utaidhibiti vipi? Sasa na nukuu kwenye kitabu ambacho kinajulikana kwamba Kinaitwa The New World Order.
Inshallah tutaanzia hapo. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni mfululizo wa vipindi maalum kuhusiana na harakati za Imamu Hussein katika kutetea haki za binadamu. Hivi ni vipindi mutawalia vinakujia kutoka hapa IBN TV Africa, kituo chako bora kabisa cha maadili, tukilenga kukuza uelewa mpana kabisa na maarifa juu ya mambo mengi yanayotuzunguka katika maisha yetu ya kila siku, lakini tukizingatia utu, ubinadamu na hadhi ya mwanadamu kama khalifa wa Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni. La bila shaka kuna mambo mengi ya kuweza kujifundisha katika kuzingatia haki za kibinadamu, na Imamu Hussein alayhi salatu wasalam amekuwa ni mmoja ambaye alitetea haki za binadamu, na tunataka kujifunza mengi kutokana na harakati zetu. Tunaye mzee wetu hapa, mchambuzi na mbobezi wa masuala haya ya kijamii Stambuli kutoka Kenya, anatueleza kwa upana na marefu ili tuweze kuelimika. Na leo tunajikita kutizama hii amri ya ulimwengu mpya.
Amri ya Ulimwengu Mpya ni kitabu The New World Order ambacho kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa A. Ralph Epperson. Katika ukurasa wa 20 wa utangulizi wake
Ndio.
anasema, na nanukuu, "The old world is coming to an end." Ulimwengu wa zamani unafikia mwisho. It will be replaced with a new way of doing things. Mbadala wake utakuja mtindo mpya wa kufanya mambo. The new world will be called the New World Order. Ulimwengu mpya utaitwa amri ya ulimwengu mpya. This new structuring, hii miundombinu mipya, will redistribute property, itagawanya mali, from the haves, wale wenye na, kutoka kwa wale wenye nacho, mataifa ya wenye nacho, the have nations, and will give it to the have not nations. Itawapa yale mataifa ambayo kama hivi Ulaya na Amerika inavyotupa ulimwengu wa tatu.
Hayana kitu.
This new structure will redistribute property from the have nations and will give it to the have not nations. Sasa anasema the new world order will include changes in, hiyo amri ya ulimwengu mpya itahusika na mabadiliko kwenye, sasa ndio anazungumza sasa family. Na hapa nataka pia watazamaji na wasikilizaji muyafuatilie kwa makini. Mwenye uwezo akitafute hichi kitabu anunue, asikubaliane na mimi tu. Kwenye mambo ya family, huyu bwana anasema mipango ya amri ya ulimwengu mpya ni hivi: homosexual marriages will be legalized. Ndoa za watu wa jinsia moja, haswa wanaume, zitakuwa zinahalalishwa. Parents will not be allowed to raise their children, the state will. Wazazi watakuwa hawaruhusiwi kulea watoto wao, taifa litalea watoto. All women will be employed by the state, wanawake wote wataajiriwa na taifa, and not allowed to be homemakers, na hawataruhusiwa tena kuwa watu wa kufanya makazi majumbani tu, kutengeza nyumba. Divorce will become exceedingly easy. Talaka yani itapita mipaka ile urahisi wake, itakuwa rahisi kweli talaka.
Itakuwa kitu cha bure kabisa.
And monogamous marriages will be slowly phased out. Na hii mambo ya ndoa ya mtu mmoja kwa mmoja tu, ile mke na mume mmoja, hii itaondolewa kabisa polepole, lakini itafifishwa, phased out, itafifia, utakuwa muona kama sasa kawaida tu, come we stay. Sehemu ya pili, workplace, wasema sehemu za kufanyia kazi. The government will become the owner of all the factors of production. Serikali ndio itakuwa mwenye kumiliki uzalishaji wote yani. The private ownership of property will be outlawed. Mambo ya mtu binafsi kumiliki kitu, ardhi au nyumba, hii kitu kitaondolewa. Alafu dini, kitu cha tatu dini, yani family, workplace na dini Huyu bwana ameeleza kwa mukhtasari, asema religion will be outlawed and believers will be either eliminated or imprisoned. Dini itaharamishwa. Hakusema Uislamu, dini ndio nikawaambia ni dini zote.
Dini.
Akasema itaharamishwa na waumini aidha watamalizwa au watafungwa, will be eliminated or imprisoned. There will be a new religion, kutakuwa na dini mpya. The worship of man and his mind, taabudu mtu na fikra zake. Ana PhD huyu, ana masters, usimchezee huyu, huyu ndio bosi wa kampuni fulani huyu. All will believe in the new religion, na watu wote wataamini hiyo dini mpya. Sasa anafafanua, the United States will play a major role in bringing it to the world.
Okay. Umoja wa Mataifa.
Umoja wa majimbo ya Amerika utafanya duru kubwa, utacheza duru kubwa kuleta mfumo huu ulimwenguni.
Umoja wa Majimbo ya Amerika.
United States. Anasema world wars have been fought to further its aims. Vita vikuu vya ulimwengu vimepiganwa ili kusukuma malengo ya kuleta hiyo amri ya ulimwengu mpya. Adolf Hitler, the Nazi socialist, supported the goal of the planners. Hata Adolf Hitler, yule mkuu wa Nazi, pia yeye alikuwa anaunga mkono malengo haya. The majority of the people will not readily accept the new world order, but will be deceived into accepting it by two strategies. Asema wengi katika watu hawatakubaliana na hii amri ya ulimwengu mpya, lakini watadanganywa na kushawishiwa katika kukubali kwa mikakati miwili. Sasa anataja mkakati wa kwanza. Those in favor of the changes will have become seated in the very thrones of power. Wale wanaotaka yale mabadiliko wao watakuwa tayari washapangiwa ile kukalia mamlaka.
Mamlaka.
Generally without the public realizing that fact, bila ya watu kwa jumla kujua jamii kwamba huu ni ukweli ulikuwa ushapangwa. The old world, na pili anasema the old world order will be destroyed piece by piece, na huo mfumo wa amri ya ulimwengu wa kitambo utavunjwa vipande kwa vipande, by a series of planned nibbles at the established format, kwa mikakati na mipango ambayo imepangwa katika yale daraja ya madaraka. Kwa hivyo inajulikana. Sasa ili kwa mwananchi wa kawaida kufahamu, kwa sababu lugha ni ya kitaalamu.
Ndio.
Kwa mfano hapa mwanzo wametaja family,
Familia, ndio.
nilikugusia aidha kwenye makala ya pili au ya kwanza, nikagusa mambo ya maadili ya kifamili, ile kufukuzana ndugu, kufukuza mtoto wa ndugu yako.
Ndugu.
Sasa nakuja mahali kwengine, na nataraji hasa watu ambao wataona makala haya ambao ni watu wa Afrika Mashariki popote walipo, kuna wakati fulani, na nitayatolea ushahidi kwa ndio mipango ya amri ya ulimwengu mpya.
Ndio.
Kuna watu mshawasahau, hata huwa hamwataji sana. Hayati Mbaraka Mwinshehe,
Mbaraka Mwinshehe.
Morogoro Jazz,
Ndio.
Marjani Rajabu, Safari Trippers, Muhidini Chongo.
Huyo juzi juzi nadhani kafariki.
Hawa sasa ni waimbaji wakubwa Tanzania miaka 70, 80. Kisha kuna upande wa tarabu, kuna Ikhwan Swafa Zanzibar, kuna Egyptian, kuna Culture. Kichukua kimfano, yani naomba yule anayenisikiza ambaye umri wake alikuweko wakati huo atakumbuka, Ambaye ni mdogo, watoto wa miaka 30 ni itakuwa kazaliwa 1980, 1980, waulize watu wazima wao, wawasikizishe hawa walikuwa wakiimba nini. Alafu sasa sikiza nyimbo zinazopigwa Tanzania leo zinaimba nini, hizi za modern, hizi ambazo ziko za kisasa za madisco na hizi za taarabu za leo, upime na za Ikhwan Safa, Egyptian na culture. Sikiza wanazungumza nini pande hizi mbili, alafu uangalie mikakati na mipango inayopangwa ili kutekeleza na kuwezesha kuwa hiyo amri ya ulimwengu mpya. Ukipima na kuchuja haya niliyokuambia kwa mipango yao ni hivi,
Ndio.
na hii mikakati kwa watafanywa waamini kwamba yako, lakini tutayafifisha polepole yale maadili, mikakati. Na sasa ukimwangalia huyu huyu Imam Hussein ama Sayyidina Hussein, haya yalikuwekwa hata wakati wa Yazid, ni vile sisi hatukuwekwa. Lakini ukiwa ni msomi, na masikitiko kwa utamaduni wa kusoma unkwisha, siku hizi watu wapenda video, ndio unaona maktaba hakuna nyingi tena, hazijengwi, zile zilizokuweko ndio hizo hizo, na hakuna wasomaji, zinakaa kama zimechakaa sasa vitabu pia.
Umekwisha. Vumbi.
Kwa hivyo wameingia kwenye utamaduni wanauvunja polepole, washamaliza maadili na dasturi zenu za ujirani. Sasa kwenye nyimbo pia kama hawa wanaimba, wanatoa ushauri kuhusu harusi iwe vipi, au Rosa nenda shule, ukimaliza faida utaiona. Sasa inakuwa no. Sasa inakuwa siku hizi hata kwenye video zile za waimbaji pengine ni mtoto anacheza na mwalimu wake, lakini namna wanavyocheza wanaashiria kama wanafanya ngono, ingawa wana nguo zao wamevaa. Sasa mimi kitu nataka kueleza, kwa nini naeleza hii? Kwa sababu nataka msione ni swadfa, si coincidence. Hii ni mipango ambayo imeletwa kwa sababu kuna amri ya ulimwengu mpya, huu wazimu wetu wa dini na maadili na dasturi na utamaduni, haya yaishe. Kuna namna mpya inaletwa ya maadili mapya, kwa hakuna lolote. Kisha mahali kwengine wametushika na walikuwa wameahidi tutayatolea ushahidi pia, ni kwenye sinema ambazo zinavunja maadili ya nyumba. Baba, mama, watoto, mnakaa pamoja, mnaangalia sinema ambayo mtu kapendana na kijana, lakini alafu alipokosana babake yule kijana kamuoa yule mtoto wa kike, na nyote huwa mnapenda kukaa pamoja kwenye family kuangalia, lakini mkiona kama ni bahati mbaya tu kile kipindi mahali fulani, mara wale wamepigana mabusu. Sasa watu wazima mnajitia kama mumeangusha kitu, mnaangalia, watoto wanajitia kashikwa na mkojo na kwenda haja, lakini kwa sababu watu wanapigana busu na hamwezi kaa kama family kwa sasa wao wanapanga mambo haya. Pili, angalieni pale mahali ile sinema ya television itakwisha, huwa ni mahali siku zote uko, basi hawajui mahali pa kukata ila pale patamu. Sasa wewe unaona ni swadfa, wanawapanga ili wavunje familia zenu na jamii, na ni katika mipango yao kwa waweze kuondoa haya mambo ya nyinyi kumsikiza mtume wenu au mafunzo yenu ya Qurani.
Jamii.
Wacheni, hichi ni kitu kinatokea kawaida, na mumefanywa mpaka mnakubali wenyewe, mnafika mtu lugha usikii. Kwa mfano unaweza kuwa bibi au nyanya, usikii ile lugha inasemwa pale, lakini huwezi kukosa hichi kipindi. Kama nasema uongo pia hii muambie IBN pale shekhe ka ongopea. Huo huwezi kosa. Na pakiingia mtu akiongea wakati kipindi kinaendelea, wewe bibi pale nyumbani au mzee, ukali utatoa, kila mtu itabidi asikie, aondoke tu. Sasa hichi si kitu cha hivi hivi, kimepangwa na kina tarikhi yake, namna kililetwa polepole huku ukiona mpaka kimeingia.
Mikakati.
Alafu kuna haya masala ya kupumbazwa, entertainment, mipira,
Mpira.
boxing nini, hamwezi kulala kwa. Sasa angalieni wakati wanazipanga na namna wanavyozipanga. Angalia uadui unaokuja kwa sababu ya mechi. Kwa sasa wanaingia polepole kwenye siasa, lakini yote ni kwa maslahi yao, si yetu.
Ndio namna ya amri ya ulimwengu mpya. Sasa ukiyapima na kama Bwana Mtume angekuweko ingekuwa balaa, kama Imam Ali alayhi salam angekuweko ingekuwako balaa, kama angekuwako Imam Hussein ingekuwako balaa. Mbona kwako wewe kama Muislamu unaichukulia kwa wepesi bila kujali madhehebu? Nimesisitiza, mimi napenda sana kuzungumza mambo, lakini tusiangalie madhehebu, tuangalie mafunzo yenyewe kimsingi yanatufunza nini. Alafu kama Muislamu wewe au hata kama si Muislamu, kama unakaa unatusikiza wewe unaona haya ni mambo ya kupuuzwa. Je, wewe mafunzo ya ile dini unaoamini wewe inaruhusu mtoto wa kike kuzaa na kijana, alafu kwenye ile nyumba apendani aidha na ndugu yake yule kijana au apendani na babake yule kijana na wazae, na ati wewe maadili kwa vile ndio kileo, wewe inakuruhusu kuketi na watoto wako na ndugu zako na wazazi wako kuangalia vipindi hivi wewe, lakini unaitakidi hawa hakujua kama kwetu ni vibaya, wewe unafikiri hivyo. Sasa kuna ushahidi tutausoma mbele, utakuja ona kwamba wao wanajua na wanafanya kusudi kwa sababu wavunje famili zenu. Hayo maadili ndio wao hawayataki. Wazivunje jamii zenu ziwe ni jamii ambazo zinazaa watoto nje ya ndoa wengi, kwa sababu wao wanajua wale watoto nje ya ndoa, alafu wanawapika vipi. Ndio unaona wazururaji. Aidha mtoto kafika umri kama wangu, pia anafika hajamjua baba, mpaka mama amekufa hajamjua baba, sasa anatukanwa mtaani. Kwa wewe pia unasema tuulize sisi babako nani, kamuulize mama kaburini wewe. Sasa mnajenga ghadhabu ndani ya watoto, ndio unaona wanakuwa ni watu ambao wanasikia kama kuua mtu, anasikia kama basi muueni yeye, atafanya kitu anajua nyote hamupendi, wala ni kinyume na maadili yao, lakini atafanya kwa sababu hakuna mtu ananijali na mimi sijali yoyote, afadhali kufa kuliko kuishi. Sasa huu ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hawezi kuruhusu mambo haya. Ndio kaona baadhi yao wamejitolea kuuliwa wao, lakini hawezi kuishi yeye akae. Ndivyo alivyofanya Imama ama Sayyidina al-Hussein alayhi salam, kuwa mimi basi afadhali nife. Na ndio watu wake wale walikuwa na imani kweli na wameleleka kwenye maadili hayo, wakajizoeza kwa basi kama wewe uko tayari kufa, sisi pia tuko tayari kufa. Hasa mtu ambaye tunaitakidi alikuwa na umma, alibakia na watu chini ya 100, 70 na kitu. Makosa yake ni nini? Kwa kakosa nini sasa? Mbona umma wote ulikubaliana na mtu ambaye wamjua ni mlevi, khalfia yake, wazazi wake nini, ni watu walikuwa ambao hawana uaminifu kama wa ukoo wa Mtume, na mbona umma ukakubali kwenda na yule mdhalimu, wakamwacha mtu ambaye alikuwa kaongoka, mtu ambaye katahirishwa tohara iliyotahirika, wakaweza kumpuuza, wakamwacha akafa. Kiwango cha kuwa inafika mwili unawachwa siku fulani kwenye jangwa. Waislamu walikuwa wapi? Siku tatu mwili uko jangwani, jua, usiku baridi, hauna kichwa, kichwa watu wanakichezea. Waislamu walikuwa wapi? Sasa mi sitaki kuuliza alafu ionekane chuki. No, mi nataka yeye Muislamu mwenyewe ajiulize. Huyo ambiwa ndio kiongozi wa vijana peponi. Sasa vipi mwili wake hauna kichwa, na baadhi ya watu wanashika kichwa wanakichezea, wanakifungua meno hivi, alafu utakwenda kulekeana naye vipi akhera huyu ukikutana? Iwapo wewe kweli utaingia peponi, wewe uliofanya hivi kweli utaingia peponi? Sasa Muislamu, kipimo gani unatumia kupima haki na batili?
Batil.
Kipimo gani unatumia kupima kweli na uongo? No, kama nina makosa wewe niambie, huyo alomfanya Imam Hussein ama Sayyidina Hussein hivi, wewe unatamani kwenda peponi huyu? Sasa kama unatamaa basi nipe makosa ya huyu Sayyidina Hussein, kafanya nini mpaka afanywe hivi, akatwe kichwa, achezewe meno, watoto mkononi wauliwe, dada zake wafunguliwe hijabu, wakokotwe njiani hivi na jangwa lile mpaka wapelekwe, na mtu mwenyewe ni mlevi, mzinifu, mwamjua. Hebu jiulize wewe, nini kinakupelekea wewe kuwa na kichwa kigumu au na moyo mgumu, hata haki hapa huioni iko upande gani?
Mimi kitu kinanishangaza sana, ndugu yangu Sheikh Hemed Lubumba,
Na tuna dakika 3 tu.
kinanishangaza sana ni hii kuwa vipi watu hawaoni tofauti iliyeko baina ya hao wawili. Vipi leo unapata mtu anaipa barabara jina la huyo aliyomfanya Hussein? Hapo pananishangaza. Lakini na mimi ni mwanadamu, si malaika, si mtume. Na kama nilivyosema makala ya kwanza, naweza kuwa nakosa pengine. Basi yule anayeniona nakosa aelewe hili kuwa mimi sikukamilika, alokamilika ni Mwenyezi Mungu. Lakini haya ni masuala ambayo nataka kila mmoja ajiulize, kwa sababu mimi najiuliza. Je, haki na batili imekuwa inaishi pamoja? Na kama haiishi basi nini hukumu yake? Kwa haya machache mimi namrudishia tena shukrani Mwenyezi Mungu, narudishia shukrani wakuu wa idhaa kwa kutupa fursa hii, na ndugu yangu hapa Sheikh Hemed Lubumba. Nashukuru pia wazee wangu, mama zangu na ndugu zangu mlioketi mkatusikiliza, na tusameane kama kuna kitu kimewafiki, chukueni kile ambacho muona si sawa, niacheni mwenyewe.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana mzee wangu kwa kuweza kutupa ufafanuzi huo. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi maalum kuhusiana na harakati za Imam Hussein katika kutetea haki za binadamu. Tunaye hapa mbobezi na mchambuzi mzee wetu Stambuli ambaye amekuwa nasi katika vipindi hivi akitufunza mambo mengi yanayohusiana na haki za binadamu kupitia harakati za Imam Hussein alayhi salatu wasalam. Na leo tulikuwa tunatizama amri ya ulimwengu mpya, ina mambo mengi na bila shaka katika kipindi kitakachofuata tutaendelea kuitizama hii amri ya ulimwengu mpya. Shekhe mzee wetu ametufafanulia sana kuhusiana na swala la familia, lakini kuna swala la kazi, kuna swala la dini, yote tutatizama amri ya ulimwengu mpya inaelekeza nini? Inatoa maelekezo yapi kuhusiana na masuala haya yote. Nimshukuru mzee wangu kwa kushiriki nasi, lakini niweze kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kufanikisha kipindi hiki kufikia hapo, akiwepo mpiga picha wetu Bwana Ipiana, lakini vile vile nimshukuru mwandaji wa vipindi hivi dada Sajida Rashid, na nikushukuru wewe mtazamaji kwa namna kipekee kabisa kuendelea kuiamini IBN TV Africa. Jina langu ni Hemed Lubumba na kusihi kwamba endelea kutizama kioo chako bora cha maadili. IBN TV Africa inapatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Popote pale ulipo utaipata, ni kioo chako bora cha maadili. Tukutane tena.